Ambazo ni muhimu sana. Tutaanza na kiapo cha uaminifu kwa waheshimiwa wabunge ambao bado, na tuna wabunge wanne wa ACT Wazalendo na mbunge mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Bado sina hakika kama ACT wapo, lakini sitawataja kama utaratibu ulivyo hapa. Kama watakuwepo basi tutawaapisha. Alafu ajenda itakayofuata ni uthibitisho ambao mtapaswa kuufanya waheshimiwa wabunge kwa uteuzi wa waziri mkuu. Nawaomba wabunge ambao wako nje au kantini wapi, basi waingie ndani, na nyinyi mlioko ndani msitoke toke, kwa sababu jambo hili ni kubwa. Na mkononi sina hilo jina hivi sasa, sina kabisa, lakini wakati ukifika basi mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, mpambe wa Mheshimiwa Rais, tutamruhusu ataingia hapa ndani na bahasha husika. Kwa hiyo nitakabidhiwa hapa mbele yenu waheshimiwa. Na candidate ni nyinyi wote, kwa hiyo kila mtu akae usawa isipokuwa mimi na AG, lakini mliobaki wote ni macandidate. Sasa usije ukatuangukia hapa alafu inakuwa tabu. Tunatakia kila la heri wote, wote muweze kuteuliwa. Baada ya hapo tutakuwa na uchaguzi wa Mheshimiwa Naibu Spika, na pia tutakuwa na kiapo cha Mheshimiwa Naibu Spika. Baada ya pale tutaelezana mambo mengine yanayoendana na hayo. Basi tuanze haya mambo. Katibu.
Kiapo cha uaminifu kwa wabunge, kiapo kinaendelea.
Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa atafuatiwa na Mheshimiwa Khatib Said Haji, Mheshimiwa Omari Ali Omari ajiandae na Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi pamoja na Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve. Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, Mheshimiwa Khatib Said Haji, Mheshimiwa Omari Ali Omar, Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi, Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve.
Mimi Rose Cyprian Tweve naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katibu,
Kuthibitisha uteuzi wa Waziri Mkuu.
Waheshimiwa wabunge, kwa kuwa jambo hili ni zito, nahitaji kupumua kidogo na pia inabidi niwatume watu wangu waangalie angalie katika viunga vya bunge kama mpambe wa Mheshimiwa Rais ADC atakuwa amekushafika katika viwanja hivi, na tufanye maandalizi ya kumleta humu ndani. Kwa jinsi hiyo, ili na nyinyi mkae sawasawa, basi nasitisha shughuli za bunge kwa muda wa nusu saa hivi, halafu wote tuwe tumerudi mahali petu. Naomba kusitisha shughuli za bunge kwa muda wa nusu saa. Askari wameenda likizo.
Basi mtazamaji, Spika wa Bunge Job Ndugai amesitisha shughuli za kikao hiki cha Bunge kwa muda wa nusu saa hivi, na hii yote ni ili kusubiri basi ile bahasha kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya uteuzi wa jina la Waziri Mkuu, ambapo litakapofika hapa punde tu wabunge watalithibitisha na kulipitisha. Twende mapumziko na tutarejea hapo baadaye tena kidogo.